Nimekuja hapa leo kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama barabarani, hasa kwa nyinyi vijana ambao mnatumia bodaboda. Na nafanya hivyo kwa sababu nyinyi ndio mnashughulika na kundi kubwa la watu katika swala zima la utoaji wa huduma ya usafiri. Kwa kama mnatoa huduma ya usafiri, sisi jeshi la polisi pia tuna wajibu wa kuwaelimisha mambo ya usalama barabarani. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa sasa katika swala la kuwaelimisha mambo ya usalama barabarani, ni vizuri nyie mzingatie sheria za usalama barabarani, kanuni, ikiwemo kufuata alama za barabarani. Tunaelewana? Sasa unapotumia chombo cha moto kwa maana ya bodaboda, ni lazima mambo yafuatayo uyazingatie. Cha kwanza, uwe na leseni hai ambayo utakuwa umeipata baada ya kupitia mafunzo kutoka kwenye vyuo vinavyotambulika na serikali. Leseni ndio document inayokuruhusu wewe kuingia kwenye barabara ya umma kwa ajili ya kuanza kufanya hiyo huduma ya usafiri. Tunaelewana ndugu zangu? Baada ya kuwa na leseni sasa, ni lazima uhakikishe chombo chako kwa maana ya pikipiki hiyo ni nzima, ili iweze kukufanya wewe ukawa salama, lakini pia na abiria ambaye utakayembeba. Tunaelewana? Lakini pikipiki hiyo pia inatakiwa iwe imekatiwa bima. Ukikatia bima, maana yake kwa bahati mbaya ukipata ajali unaweza ukapata fidia kupitia shirika la bima ambalo umekatia bima hiyo, ili uweze kurejeshewa kwenye hali yako. Kwa mfano chombo kimeharibika, utarejeshewa kwenye hali ambayo utaendelea kutumia chombo kwa ajili ya uzalishaji mali. Lakini pia mtu ambaye umembeba anaweza akapata fidia kutokana na madhara ambayo umeyapata. Tunaelewana? Kitu kingine sasa ambacho unatakiwa uzingatie ni lazima uvae kofia ngumu wewe mwenyewe, lakini pia wewe dereva unatakiwa uwe na kofia nyingine ya ziada kwa ajili ya abiria ambayo utakayembeba. Ukivaa kofia ngumu itakusaidia pale ambapo utakuwa ajali imetokea, hautapata madhara makubwa. Ndugu zangu, tupo pamoja, kwa sababu sisi tunaamini kwamba kichwa hiki ambacho ametuumba nacho Mwenyezi Mungu hakina spare. Ndio maana serikali iliona busara, nyinyi mnaofanya biashara ya usafirishaji kwa kutumia chombo cha pikipiki, unapokuwa unaendesha pikipiki ni lazima uwe umevaa kofia ngumu kwa ajili ya kujikinga wewe pamoja na abiria yako endapo ajali itakuwa imetokea. Tuko sawa? Tuko sawa mpaka hapo? Sasa kama hilo limekamilika, maana yake sasa unakwenda barabarani kwa ajili ya kwenda kutafuta wateja, kusafirisha wananchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unapokuwa umepata abiria, unaanza sasa kutumia barabara ya umma. Kuna mambo kadhaa unatakiwa uyazingatie. Lengo ni usalama. Mambo hayo ni kwamba usipakie abiria zaidi ya mmoja, na haya ni maelekezo ya sheria. Lakini usiende mwendo kasi. Unapoendesha pikipiki ni lazima uzingatie ukomo wa mwendo kasi, speed limit, kwa kuzingatia vibao ambavyo vinaonyesha maeneo ya 50, maeneo ya sala. Yani usiende kwenye makazi ya watu, usiende mwendo kasi. Unaelewana? Lakini vile vile usiwe umetumia kilevi chochote, ili uweze kuwa na akili timamu, uweze kucontrol chombo chako na kumfikisha abiria salama. Jamani, tuko pamoja? Na eneo ambalo ni tatizo na ni changamoto kubwa kwenu ni kwenye maeneo ya zebra. Pale sheria inakutaka usimame, na maeneo mengi ya zebra yanakuwa kwenye maeneo ya shule ambapo wanafunzi wengi wanakatisha barabara, sawa? Sasa kumekuwa kukitokea ajali nyingi za wanafunzi kugongwa kwa nyinyi kutokuzingatia sheria. Yaani uzembe wako mdogo unasababisha madhara makubwa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni lazima kwenye zebra msimame kama sheria inavyotaka. Hii itasababisha kuendelea kuleta usalama katika maeneo yetu haya.
Jamani, tupo sawa? Mnanisikia? Mnanisikia vizuri? Kwa hiyo mpo tayari kufuata sheria baada ya hapa, si ndio? Kwa hiyo sasa pia usi overtake hovyo. Lakini kama hivyo haitoshi, usibadilishe taa. Maana yake sasa hivi mna mtindo mnabadilisha taa zile zilizotengenezwa na manufacturer, nyie mnaweka za kwenu. Hilo pia ni kosa. Lakini wengine mnabadilisha plate number, mnazikunja ili zisionekane. Sio jambo zuri, na hicho ni kitendo cha uhalifu. Ndugu zangu, tunaelewana? Kwa hiyo ninachowataka au kuwaomba ni kuhakikisha mnaendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani kwa kujali pia watumiaji wengine wa barabara ili tuendelee kuwa salama. Jambo jingine sasa ambalo nilikuwa naomba niwaombe, kwa sababu nyinyi kama sehemu ya jamii mnafahamu uhalifu, wahalifu wanaofanya uhalifu katika maeneo mbali. Sisemi nyinyi ni wahalifu, lakini mnaweza mkawa mnawafahamu kwa sababu mnaishi nao kwenye jamii. Sasa kama unafahamu, usitumike kumbeba mhalifu kwenda kufanya uhalifu. Wewe fanya biashara yako halali ili upate kipato halali. Mmekuwa wazembe wa kutokufuata sheria, na hasa kwenye eneo la leseni. Sasa hivi masharti sio makubwa, mnakwenda kozi ya wiki mbili kwenye chuo chochote, tunakuja tunawapa leseni. Kwenda kule itakusaidia wewe kuzifahamu sheria, alama za barabarani na mambo mengine. Kwa hiyo ni imani yangu sasa, baada ya hapa kila mtu atahakikisha anahudhuria crash program, yani mafunzo ya msasa kwa ajili ya kupata leseni ili kuweza kujua sheria na mambo. Kwa mimi kama mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dodoma, nitaendelea kuwaelimisha, kuelimishana sasa hivi. Maana tunahitaji tuelimishe zaidi. Sawa? Maana sisi tuna program ya polisi rafiki na raia, si ndio? Tuelimishane zaidi ili baadaye sasa tuweze kukukamata kama hutakuwa umezingatia yale ambayo tumekuwa tukiwaelewesha. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Na sisi tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi kusikiliza kero zenu ili tuone kwamba kila pande zote zinafanya kazi nzuri. Baada ya kusema hayo, ni imani yangu, nasema nimetoa kama mwezi mmoja kuhakikisha wote nyinyi mnakuwa na leseni. Na baada ya hapo tutaanza operation maalum ya kuona kama hamna leseni, sisi tutachukua hatua kali za kisheria.
Bodaboda wengi hawafuati sheria, ila ukivaa elementi hapo kawa na leseni, sidhani mimi nishaanza kuendesha pikipiki toka 2013 na sijawahi kulipa faini na sijawahi kukamatwa. Kwa hiyo ukifuata sheria, yani ukavaa kofia ukawa na elementi mbili, alafu ukawa na leseni, alafu ukapakia abiria mmoja, yani ni kazi tu nzuri, wala haina hata shida yoyote. Ila swala la kwamba kuwa kwamba hata niwe na abiria wawili alafu mtu kuja kunivizia akiwa kiraia, pia ni hatari kwao.
Jeshi la polisi katika kitengo cha usalama barabarani au katika jeshi la polisi kwa ujumla walitakiwa waangalie chanzo cha ajali barabarani. Chanzo ni nini? Kwa sababu kila elimu ikija wanaongelea leseni, wanaongelea bima, wanaongelea kofia, wanaongelea mafunzo. Vitu hivyo kila mtu anajua.